Pekeji moja unaweza ukatoa kwa dola 10, 15, lakini pekeji ile ile sasa hivi unatoa kwa dola 80. Kwa hivyo liangalie gap lilivyo.
Kubwa sana.
Kwa hivyo analia sana wafanyabiashara.
Okay.
Sio mie tu, wafanyabiashara wote wa Zanzibar. Na kila mwaka mfanyabiashara badala ya kupata faida anakata msingi. Kwa hivyo hatujui mwisho wetu tutakuwa tunakwenda wapi. Kwa hivyo nadhani serikali kuna haja ya kuliangalia swala la bandari, kwa sababu ndo tatizo sugu la kibiashara la Zanzibar. Na tukiweza kufanikiwa kwenye bandari, tutaweza kufanikiwa kuwafungua wafanyabiashara wa Zanzibar. Lakini sasa hivi wafanyabiashara imekuwa tumewafunga,
Sasa
na mahitaji ya wananchi inabidi yanapanda, kwa sababu mfanyabiashara hatokubali yale hasara zaidi ya mara tatu
mzigo wote unakwenda kwa mwananchi.
kwa mwananchi. Kwa hivyo yeye ndio anaumia sasa.
Hivi bara au Dar es Salaam, tunaambiwa huo rahisi Dar es Salaam kuliko.
Sasa cha kushangaza unaambiwa Dar es Salaam container inatolewa milioni 40 au 30. Lakini kitu ambacho nitakachokiuza mimi hapa basi kule utakikuta kiko nafuu. Sasa hatujui wenzetu wana mbinu gani za kibiashara tofauti na sisi.
Sawa sawa. Umesikia? Na ndio madhumuni ya kupita kujua hali yenyewe iko vipi.
Tunaomba na hivi ndio uzuri, kwa sababu mtapata kujua zile changamoto ushaona na kuzifanyia kazi, kuliko mtu kukaa ofisini ukasema mimi labda nitaletewa, ushaona.
Ndio. Bila shaka.
Lakini ukija utaona, utaambiwa, ushaona, alafu baadaye utafanya kazi.
Salamu.
Ramadhani, alhamdulillah, karibu sana.
Habari zaidi. Haya sana. Tumepita na sisi tuone vilivyoko mjini, tusihadithiwe.
Mjini ndio hivi hapa sasa,
Ya.
kuna kanzu, kuna viatu, sijui natumia aina gani.
Nani mimi?
Jambo moja nimefurahi zaidi kuona Maalim hakunipita mara nyingi duka langu, na leo umepita umekuja, nimefurahi sana sana sana.
Asante sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kile kiatu kikufai vizuri.
Bado kiko mkononi.
Kiko mkononi, bado kiko mkononi kweli, bado kiko mkononi.
Sawa sawa.
Mkipita tukipata hikma zenu inshallah.
Lakini changamoto yetu kubwa kitu gani mara?
Mara hii naona bado uhuru nje mkubwa sana, kiasi ambacho wateja hawako huru sana, kwa sababu watu wanapanga mpaka milangoni, alafu unapomwekea taratibu kaa hivi kidogo angalau njia ipatikane na kwa shida. Lakini zaidi ulinzi hamna. Kama tunasikia sikia hadithi tu, sikuhakikisha, lakini nasikia sikia hadithi watu wanachanua mikoba mpaka umetokezea habari ya mtu kachana kafikiria rasketi nyuma, kumbe mtoto kabeba. Kwa hiyo nafikiria bado kunahitajika ulinzi mzuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nikipata watu kama nyinyi na hamu ya kulizungumza katika mambo ya kulipa kodi. Tunakuwa hatuna furaha tunapoingia sehemu za kulipa kodi, kwa sababu sisi tunakwenda kwa hofu tu, hatuendi kwa sababu ya kwenda kulipa kodi, tunakwenda kwa hofu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wa kodi wawe marafiki kwetu sisi, kama sisi tunavyowatengeneza wateja wetu kuwa marafiki kwetu, basi na wao watufanye sisi kuwa marafiki, tuwe advisor.
Tukisikia wanakuja tu, kila mtu hata kama hana kosa anatamani adhana iadhiniwe, afunge ende zake msikitini. Kwa tulikuwa tunahitaji wao watuone sisi ni wateja wao, tuna thamani kwao. Ikiwa mtu analipa kodi, basi wao wawe katika personality nzuri ya kuweza kumvutia yule mtu aendelee kulipa kodi. Unamwambia mtu na miaka 15 ya business, sijawahi kukwepa hata siku moja, kila siku nakuja. Lakini miaka 15 yote unakwenda ukiwa una hofu. Kwa hiyo hili bado mashine tulizifurahia sana, baadhi yetu tulizijua maana yake. Kwa sababu ukitoka hapa una full document yako, huna haja hofu, huna hofu yoyote. Ukifika unapeleka document yako unalipwa. Maeneo ya vijana hupigwi bao. Aha. Lakini pia sijui kunakuwa kuna uzito gani. Lakini customer service ya mapato bado haipo kwetu sisi local nzuri. Kwa hiyo hili ukitufikishia
Tumekusikia na hilo jambo muhimu sana. Jambo muhimu.
iko haja hata kuwa mabalozi ni sisi wenyewe, basi inakuwa ni kitu rahisi kuliko kuwa mabalozi wao wenyewe alafu wakatusainia vitu ambavyo sisi wenyewe havijatupendekeza. Maana nafikiria hata sisi wenyewe kwamba tuwe mabalozi basi tuko tayari, lakini tuondoane hofu. Isiwe mtu akisikia tu leo kuna ukaguzi ana hofu. Ukija ukimkagua, takriban toka siku aloanza biashara hakuwahi kukaa hata mwezi mmoja akapigwa penalty. Inampitikia labda kwa matatizo yenyewe ya kiofisi imevuka siku moja. Bani sisi tumevuka siku moja sababu kuna mistake hizi za kiofisi zenyewe. Tuliganda sana, system hazifanye kazi, hujaepukika na penalty. Hata ile kumbukumbu hazionyeshi kama uliwahi kupigwa penalty miaka 15. Kwa hiyo inaonekana service, customer service yao kwetu si nzuri. Hilo tunahitaji sana.
Sasa tumekusikia na ndio madhumuni ya kupita. Asante sana.
Nimefurahi sana.
Haya, asante.
Je, utanitunukia kitu?
Samu, naam.
Utanitunukia chochote?
Cha namna gani? Maana tunu ziko nyingi.
Utakayoiona kwa utu uzima wako unaweza kutuambia ama unaweza kutunukia chochote, tutafurahi.
Cha kuambia ni kwamba tumepita, tumeyasikia sasa hivi. Sasa na hili lilikuwa muhimu sana kwa sababu umesema jambo muhimu sana. Mimi mwenyewe mtu wa kodi tokea asili. Kwa hivyo ukizungumza hili kwangu mie umenipa zawadi. Vile vile. Kwa hivyo mimi nadhani kama haya ndio muhimu ili tujenge ushirikiano, na kikubwa kwenye kodi tunasema ni kuhimiza voluntary compliance. Sasa unapokuwa na watu kama hivi, basi kwa mlipo, kwa mtoza kodi au kwa mkusanya kodi ni katika hazina kubwa kuwa na watu ambao wako tayari kwa ajili ya voluntary compliance.
Hata sisi tunachukua muda mrefu, maana unakuta sasa miezi 10 mauzo ni slow.
Nashukuru. Yeah.
Kipindi kimoja labda Shaaban na Ramadhani tunakuwa tunapata mauzo ambayo ya kuweza angalau na sisi tunapata, kama mtu kakodi mlango anaweza kulipa kodi.
Ndio.
Lakini sasa inawezekana tukachukua hichi kipimo chetu cha Ramadhani ndio tukaja tukapigiwa hesabu ya miezi mengine vile vile. Kwa hiyo yote yanatakiwa
Hiyo inafahamika kwa siku zote. Sawa sawa.
inshallah. Nimefurahi sana sana.
Asante, nashukuru sana.
Haya inshallah.
Asante.
Haya.
Haya.
Lakini hata hii
41, 42. Sefu tazamia hii.
42. Lakini vipi hali ya biashara?
Alhamdulillah, Ramadhani toka imeanza kidogo kulikuwa tight. Lakini baada ya 12 ile kidogo kumechanganya. Unajua mazoea ya Zanzibar, ukishafika 10 la mwisho hata kama mtu hajapata pesa basi atafight vyovyote, lakini mwanawe amtimizie.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo ukiona biashara mwisho mwanzo ngumu, ujue watu hawana kitu. Lakini ilipofika mwisho tena ndo wanajikamua kamua.
Na sawa sawa.
Na kidogo kuna challenge kwa sababu kuna vitu vingi tofauti mwaka huu na miaka iliyopita.
Ande.
Kama freight zimeongezeka sana, sisi tulikuwa tunasafirisha container viatu dola 5,000 freight, sasa hivi tunasafirisha dola 13,000.
Ndio.
Kwa hivyo kutoka 5,000.
Kutoka 5,000.
Kwa hivyo freight zimeongezeka, bei ambazo sisi tunanunulia pia ziko juu kwa sababu masuala ya COVID, viwanda vingi vimefungwa. Kwa hivyo kuna challenge kubwa, na
Na freight sababu nadhani.
hatujui kwa sababu gani. Wengine wanasema kwa sababu containers nyingi kipindi cha COVID zilikuwa watu hawana exportation. Kuna vitu vingine watu wanazuia kwenda kwa sababu ya ile restrictions za COVID na kuchekiwa vile vitu.
Lakini in fact sijui kama ukweli ni huo. Ushanifahamu? Hiyo ndio moja katika kitu ambacho
Maana 13,000 ni difference ya 8,000.
sasa kwa mfano kama China sasa hivi viwanda vingi, kuna maeneo utaona leo wanafanya, kesho hawafanyi, zile restriction wanazowekewa, ikitokezea COVID wanafunga mitaa na nini. Kwa hivyo production inakuwa ndogo, na sisi wengi hatuwezi kwenda. Kwa hivyo wengine wanavamia masoko kama Dubai na sehemu nyingine ambazo wao wenyewe wananunua vitu China. Kwa hivyo hiyo inachangia pia tunanunua bei za juu tofauti na tukinunua direct kutoka China, sababu China hawatoi visa sasa hivi. Kwa hivyo watu wengi wanajaribu kwenda kwenye masoko mengine ambayo wao wenyewe wanaagiza kutoka China.
Kutoka China
Kwa hiyo bei zinakuwa kubwa, lakini ilivyokuwa watu wanakwenda kule wanapata bei kidogo nafuu. Kwa hivyo ukiplus zile bei ambazo tunanunulia na freight zilivyopanda, vitu viko juu.
kuelewa. Sasa na ngapi kwa eh?
Tukijaribu kabisa. 42. 42.
Nadhani 42 iko tayari.
Tayari ndio
Chaletewa kiko sawa,
Iko sawa. 42 hiyo rangi.
niletee mfuko, kachukua mfuko. Huyu bwana ni mteja wetu, bali sisi tulikuwa tunastahili tumpe zawadi baada ya kuwa makamu, lakini hakutuita mpaka leo. Lakini kabla hajawa makamu, ile ndio lilikuwa duka lake, viatu vyake vyote alikuwa akichukua hapa.
Hakika ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo mwache kama gift yetu sisi.
Asante sana, nashukuru.
Karibu bwana, uwe unapita pita japo siku moja moja,
Asante. Asante. Ndio kama hivi.
inshallah.
Asante sana.
Karibuni bwana, inshallah, inshallah, inshallah.
Kwaherini jamani. Asante.
Naam.
Na bei na upatikanaji wa vitu pia wenyewe.
Bei upatikanaji tunanunua Dar es Salaam, vingine tunaagizia nje kwa wanaokwenda kidogo kidogo.
Kwa hivyo wengi tuna
Takriban mwingi tunanunua Dar es Salaam.
badala ya kuchukua hapa.
Tunanunua sisi kule tunaleta.
Okay. Dar es Salaam kwa sababu ya urahisi zaidi ama
Urahisi zaidi. Na hatupati usumbufu wote tukinunua kule kuja huku, bandarini hatufunguliwi kabisa kule.
namna. Okay.
Na hapa pia tunalipia ofeji tu pesa ndogo.
Okay.
Na vitu ukilinganisha bei ya hapa na kule, kwa inakuwa ni rahisi.
Ndio.
Tofauti kubwa ipo.
Okay.
Na baadhi ya Wazanzibari vitu tunapenda kuuza bei kubwa. Hata kuambia tuuze bei rahisi ili na wananchi nao wanufaike. Wengine kiasi fulani wanakuwa hawakusikii.
Sawa sawa.
Unaweza kununua nguo kama 20,000 kuuza 24,000 hapa au 25,000. Lakini kwa wafanya biashara ndogo ndogo asilimia kubwa wanauza hadi 30,000 nguo. Hali wananchi ni wanyonge kabisa.
Kweli. Ndio nasema kila tunapopita watu wanalalamika bei kubwa.
Kwa kweli ni hivyo. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Sawa, inshallah.
Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha katika msafara wetu huu, tumeenda kwa salama na tumemaliza kwa salama. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki zaidi, turudi katika majumbani mwetu na harakati zetu nyingine kwa salama na amani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu wa Kwanza Rais, kwa niaba ya mkoa wa Mjini tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako mkunjufu ulioonyesha wa kufuata nyayo na nyenendo za mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mungu amrahamu huko alipo. Kwa kweli tumefarajika sana na wananchi wamefurahi kweli kweli kwa namna kipekee ambavyo umeonyesha moyo wako mkunjufu kwa wananchi. Sisi hatuna kubwa la kusema zaidi ya neno lile ahsante, kwa sababu hakuna neno la ziada ya hilo. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Kwa hiyo tunakushukuru kutenga muda wako na kuacha yako ya msingi ukaweza kuja kujumuika na wananchi kwa pamoja, kujionea hali halisi ilivyo, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yale ambayo ni maoni ya wananchi utayachukua ipasavyo na kwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu kuna changamoto nyingi zimetajwa ndani yake. Basi baada ya kusema maneno hayo, nirejee tu neno wa kusema tunakushukuru sana na tunaomba kwamba usiache mwenendo huo. Asante.
Mheshimiwa, asalamu alaikum. Salama. Mheshimiwa, lengo la ziara hii unaweza ukatuambia ni nini kwenda kutembelea madukani?
Makubwa ya ziara hii ni kujionea hali ilivyo, kwa sababu mwisho wa siku sisi kama serikali ndio tunaokaa tukafanya maamuzi ambayo wakati mwingine yanaathiri maisha ya watu, na hasa katika harakati zao hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wa sikukuu, lakini na katika maisha yao kwa jumla.
Tumekuwa tukisikia wananchi mbalimbali, kila mmoja anakueleza la kwake kwamba vitu vimepanda bei, havishikiki, hela hamna. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuja kuona kwamba hali ikoje, na madhumuni ya ziara hii ilikuwa ni hiyo, kwamba na kweli tumepita sehemu tulizopita. Hii ndio eneo kubwa la kitovu cha biashara kwa mji wetu. Tumejionea na tumesikia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wafanyabiashara na wananchi kwa jumla.
Unaweza ukatuelezea changamoto japo mbili tatu za mauzaji maduka,
Changamoto ya kwanza kubwa ni kwamba upandaji wa bei wa vitu mbalimbali. Takriban kila unapopita hilo limeelezwa kwamba vitu vimepanda bei. Sababu kila mmoja anakueleza vya kwake. Bila shaka kuna yanayotokana na hali ya uchumi wa kidunia, lakini kuna wanaotueleza kwamba upandaji wa kodi mara hii ni kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Lakini pia kwa mfano gharama za usafirishaji wa bidhaa na upatikanaji wa bidhaa zenyewe. Kwa mfano kuna pahala tumepita wanasema huko nyuma kwa kontena walikuwa wanalipa ushuru wanalipa gharama za kusafirisha, yani freight charges kwa kontena moja dola 5,000, lakini mara hii wanalipa dola 13,000. 13 na 5,000 ni ongezeko kubwa sana, dola 8,000. Maana dola 8,000 tunazungumza karibu milioni 17, 18. Na hiyo mzigo huu unakwenda kwa mwananchi, hauendi kwa mfanyabiashara. Lakini pia kuna changamoto wanaoeleza ya namna wasimamizi wetu wa kodi kwamba pengine hawako rafiki na wakati mwingine hawazingatii hali halisi. Kwa mfano sasa hivi biashara imepanda mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni kawaida mwezi wa Ramadhani biashara kupanda, lakini pengine itapokuja kufanyiwa tathmini kwa ajili ya kulipa kodi inaweza ikachukuliwa tathmini ya mwezi ambao si wa Ramadhani, ikachukuliwa kama ndio amefanya biashara katika mwezi mwingine. Kwa hivyo, na hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu msingi unaotakiwa wa kulipa kodi ni kuhimiza watu kulipa kodi kwa hiari, na kulipa kodi kwa hiari inategemea mashirikiano makubwa baina ya wasimamizi wetu wa kodi na pia na wafanyabiashara na wananchi wanaolipa kodi.
na unawashauri nini wauzaji maduka pamoja na wanunuzi kutokana na kipindi hichi cha upandaji wa bei biashara?
Kwa wauzaji, bila shaka ipo ile ambayo inasababishwa na hali halisi, lakini ipo ambayo inasababishwa na mwenyewe mfanyabiashara kuona kwamba aongeze kipato zaidi, aongeze faida zaidi, wakati hali yenyewe iko kama hivi ilivyo. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunafanya biashara kubwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kadri inavyowezekana, basi tuthamini kwamba hali za watu zilivyo ni kweli ya kila mtu, lakini na pia kwamba tumo katika mwezi ambao una fadhila nyingi ambazo mtu atazipata kwa anapofanya kitu cha kuwasaidia pia na wengine, kwa maana ya kwamba kile ambacho anakiweka yeye kiwe ni faida yake, kuwa ni cha kawaida au ni si kikubwa cha kuwaumiza na wengine.
Asante Mheshimiwa kwa ziara yako hii ya kuwatembelea madukani. Tunashukuru sana kwa ujio wako na kuwajali wananchi wako pia.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa uwepo wenu pia.
Asante sana.
Asante.
Asante.